Nyoka nani nusa sound ikaonekana nani nusa sound ule uvimbe umeshapasuka. Naomba msaada wake nisaidie nipone niwe kama wenzangu hivi.
Wahenga wanasema hujafa hujaumbika. Ni miaka 6 iliyopita mama huyu mkazi wa kijiji cha Muungano, kata ya Igava, halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, tangu aanze kusumbuliwa na tatizo la tumbo kujaa maji na kuvimba mithili ya mwanamke mwenye ujauzito mkubwa. Mama huyu amejitokeza kwenye mkutano wa hadhara uliokuwa umeitishwa na jumuiya ya wanawake wa CCM wilaya ya Mbarali kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 48 ya chama chao. Na hapo mgeni rasmi alikuwa mbunge wa jimbo la Mbarali Bahati Kenneth Ndingo, ambaye amelipokea na kulibeba tatizo la mama huyo mkutanoni hapo.
Kupata vipimo vyote na watatuambia tatizo kama hili ninaamini linatibika. Kwa hiyo tunaamini tunao wataalamu wazuri, tunavyo vyombo ambavyo Mheshimiwa Rais ameleta pale rufaa, havina haja ya kwenda Muhimbili. Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti, simamia hilo. Mimi niko tayari kugharamia gharama zote ambazo atatibiwa mama huyu. Kwa hiyo nenda na mtu utaniambia kama swala la nauli tutatoa, wakiwa pale kila kitu wanatoa control number nalipia, wanaendelea na taratibu zingine. Kwa hiyo mama, Mungu anakupenda sana. Leo amekukutanisha na wamama hawa wenye upendo sana. Kwa hiyo jipe moyo, utakuwa sawa. Na sisi tunaendelea kukuombea na tutakuwa pamoja na wewe mpaka utakapopona, ili siku Mama Samia anavyokuja kuomba kura hapa usimame umuombee kura, ushuhudie huduma utakazopata pale rufaa. Sawa? Na jiko la gesi pia mama asichoke kwa ajili ya kuinama kwenda kutafuta kuni. Tunakupa na jiko la gesi mama, ikiwa ni ajenda ya Mheshimiwa Rais kwamba wanawake wapunguze matumizi ya mikaa na kuni kwa ajili ya afya zetu. Kwa mama, muombe Mungu na sisi tunakuombea, uwe na imani. Wamama wote hapa na wababa wote tutaendelea kukuweka kwenye maombi, lakini hatutakuacha mpaka unapona. Amen.
Asante.
Asante.
Ubarikiwe.
Baada ya mkutano huo nimeteta na Bi Esther Anthony kujua historia ya tatizo hilo na namna ya jamii kumsaidia ili atibiwe, kwani hana ndugu wa karibu kumsaidia kuendesha maisha yake.
Naitwa Esther Anthony Ndanji, ni mkaaji kijiji cha Ikata ya Igawa. Kwa hiyo sasa mpaka nilipo hapa mwaka wa 6 huu bana nasumbuliwa hivi vitumbo, nalianza najaa tu najaa tu taratibu taratibu. Kwa hiyo mpaka sasa nani huwa nakuja hospitali, nimeenda nani Ikonda, nani nilipoenda mara ya kwanza ikaonekana ile nani bima leo nilipia 150,000, ikaonekana ni ndogo, bado nije niongeze 150,000. Kwa hiyo ikaonekana ninapokuja kuomba msaada hapa akasema mimi naenda likizo. Kwa hiyo nani tuongee na yule kule wa Ikonda, alafu wakufanyie check up. Akishafanya operation mimi nakuja nilipe nikirudi. Kwa nilivyorudi tena huku naenda kule akasema nyoka nani nusa sound. Ikaonekana nani nusa sound ule uvimbe umeshapasuka. Kwa hiyo ikawa imeshindikana kwa hilo. Nikarudi na zile dawa kanipa za kunywa. Nimekunywa naendelea, kawa nakuja hospitali tena nani najaa tumbo nakuja kutoa maji. Kwa hivyo nani nitoa wakachanga wana CCM ukapatikana kama shilingi ngapi hivi, nikaenda rufaa Mbeya. Nimeenda kwa nimekaa rufaa Mbeya kama wiki 3. Kupima nani kwenye dawa upande wa damu kaonekana 70,000. Kwa hiyo ni maji inaonekana 80,000. Akaonekana wasema wadudu wengi mwilini ndio wanatafuta ndio wanajaza maji tumboni. Kama imeshindikana wakanipa dawa ndio nikawa wakaniruhusu nikawa narudi. Kwa hiyo nikawa naendelea kunywa dawa hizo na naenda hospitali kwenda kupunguza maji, ndio hivyo. Sina jinsi, naomba msaada wenu. Hiyo natakayowiwa. Ndugu zangu wako hapo hapo upande wa kwa marehemu mama na kwa marehemu baba. Wameingia mitini na wanijali mpaka sasa, wanaogopa magharama nani kwenye nani dukani, nani huko duka la madawa kusema kulipia kitanda na dawa dirishani. Kwa wameona kama ni mzigo. Mwenzani nilivyougua basi.
Kuhusu familia kwa ujumla wake, una mume, watoto na vitu kama, tuambie kuhusu familia.
Hamna, nilikuwa naishi na marehemu mama na wazazi wangu. Walivyoniacha basi naendelea kukaa pale.
Hujawahi kuolewa na kupata watoto?
Nani huyo nani hayo mimba nilipata tu nikiwa nyumbani.
Una watoto wangapi?
Sina watoto tangia nilipozaa, kwa bahati mbaya wakatoka kumechoka wakafa.
Alikuwa mmoja wawili?
Walikuwa wawili mapacha. Ilikuwa 2000 kama hivi na sita. Nikilala hospitali sana sana manesi na madokta kwa sababu umekula asubuhi wananunulia uji, chakula mchana hivyo hivyo. Aya, na wale ambao tulioenda wote nani kule hospitali nani usema majirani nao leta chakula, wauguzi wao ndio wanakuja wananisaidia, wananikataa chakula ndio wanakula. Naomba msaada wake anisaidie. Namuomba mikono yake miwili anisaidie. Kusema nani Mungu naweza kajalia ili kwa atakavyo kuwa nayo ili nifanye kupata kutibiwa nipone niwe kama wenzangu hivi. Zamani nilikuwa sikai sana, nilikuwa nakaa tu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nilianza toka hospitali ya chini. Tumekuja halmashauri huku juu tumehama nao. Kwa hapa nilikuwa nakaa kidogo tu, saizi ni kidogo na navuta wiki. Kwa wiki natoa mara tatu maji. Tumbo la ikijaa sana huwa nani mara nyingine la kupelekea kutapika kabisa. Maana anakuja mpaka huku kifuani kabisa kwenye roho.
Sawa, hivi maisha yako unayaendeshaje bibi?
Hamna, kama hivi nasaidiwa tu hivi, kama napewa msaada tu. Chakula ukija nani watu wanakuja kunisalimia wananileta chakula. Saizi naishi peke yangu na kule kule nyumbani, niliomba nyumba ya chekechea ndio nayoishi. Nani ilikuwa ya kanisa mara ya kwanza. Sasa alipo nani acha kanisa saizi haina watu. Kwa hiyo na ndio mimi nakaa hiyo hiyo. Huku wanafanya watoto mlango wa katikati kwa nani wa ofisi ya walimu ndio nayoishi mimi.
Kwa hiyo nyumba yuko kanisani, yuko shuleni?
Ipo kanisani. Tupo jana katikista pale pale.
Sawa. Hivi ni wapi? Kijiji gani?
Muungano.
Alafu Igawa?
Kata Igawa.
Kata ya Igava.
Kata Igawa.
Kijiji Muungano. Sawa. Hivi sawa. Nini neno lako kwa mbunge ambaye amesema uende hospitali gharama zote atazigharamia mbunge wako wa Mbarali?
Naombeni mama nani mama mbunge alicho nanisaidie kwa mikono miwili. Mimi sina Mungu atakayemlipa, mimi sina cha kumlipa, akinisaidia. Maana peke yangu nisingeweza. Mama aliposema nataka kunisaidia, nashukuru Mungu mpaka Mbeya hapo nirudi. Hakikisha nipone niwe kama wenzangu, nitashukuru sana kwa mikono yangu miwili yote.
Baada ya mkutano huo, nimekaa kando na kuteta na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbarali hata kuumbika moyo wa kumsaidia mama huyo.
Wakati wa maadhimisho, sherehe za maadhimisho ya miaka 48 ya UWT wilaya ya Mbarali, kwa hiyo tumeweza kuona pia na ndugu yetu mama yetu Esther ameweza kuibuka pale akiomba msaada, na mmeona hali yake ilivyo, na ameweza akiwa anabangaiza hivyo hivyo kwa ajili ya matibabu, na amesumbuliwa kwa takriban miaka 6. Kwa hiyo kupitia maadhimisho haya akaona ndio sehemu ya kukimbilia. Kwa hiyo tunafahamu kwamba UWT ni eneo ambalo watu wanakimbilia kutatua tatizo lake, na tunashukuru kwamba wanawake wanaona kama UWT ndio sehemu yao salama ya kukimbilia kueleza changamoto zao, na tumelipokea pale. Mmeona mwitikio wa kina mama ambao wamemchangia dada yetu Esther, wamemchangia, wamejitoa kwa kadri walichokuwa nacho. Lakini na mimi binafsi Jumatatu uongozi wa UWT kwa kushirikiana na mimi tutampeleka rufaa Mbeya ili aweze kuangaliwa tatizo lake na tuweze kupata suluhu ya kwa kupitia kumsaidia matibabu hayo. Kwa hiyo dada yetu Esther, Mungu akisaidia, tunaamini kwa vifaa vilivyopo pale rufaa, kwa uwekezaji na uboreshaji wa huduma, atapata huduma nzuri na atarejea katika hali yake, na siku za mbeleni tutamwona akiendelea kumwombea kura Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sanjari na hayo yote, Bi Esther Anthony, mkazi wa Igava Mbarali, ametumia fursa hiyo kuiomba jamii kuendelea kumsaidia kupata matibabu ya tatizo linalomkabili la kujaa tumbo ambalo sasa analazimika kwenda hospitali kutoa maji hayo kila juma mara moja, tofauti na awali ambapo alikuwa akienda hospitalini mara mbili ili kutoa maji tumboni, lakini pia pamoja na mahitaji mengineyo. Ndugu huyo hana shughuli maalum ya kumwendeshea maisha yake. Nikiarifu kutoka hapa Igava, wilayani Mbarali, mkoani Mbeya, mimi ni Josias Nkala. Asante kwa kueleza hayo. Tuamini Mungu atakusaidia.
Asante.
Tunashukuru sana.
Asante.
Mungu akutunze.
Amina.
Asante, kila la heri.